أنا حسين كعبة السيوف.
Ala man mata ala bughdhi ali Muhammadin mata kafiran, yule ambaye atakufa hali ya kuwa ana chembe za chuki na kizazi cha Mtume, haoni raha wanapotajwa Ahlul Bait, haoni raha wanapotajwa Amirul Mu'minin Ali, haoni raha anapotajwa Zahara, anakereketwa. Kwa nini hakuzungumzi chengine? Ala man mata ala bughdhi, atakayekufa alikuwa ana chuki na watu wa nyumba ya Mtume, mata kafiran, atakufa na ukafiri. Ala man mata ala bughdhi ali Muhammadin lam yashum raihata aljanna, tumesema hatonusa harufu ya pepo, hatoisikia harufu yake. Mwisho Bwana Mtume anasema baya zaidi, man mata ala bughdhi ali Muhammadi fala nasiba lahu fi shafaati. Hii ndio baya zaidi. Haya yote pengine huko kuna shafaa ya Mtume, hana nafasi ya uombezi wangu, yani hata upata uombezi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuwapenda Ahlul Bait ni wajib. Al-Imam Shafi'i lidhalika yakul abiyati jiddan ra'i. Imam Shafi'i anasema baiti nzuri sana hivi anazizungumza, kathura shakku wal khilaf wa kullun yad'i anil fawzi bi siratin sawiyin fa i'tisami bila ilah siwahu, mimi nikaamua kushikamana na Mungu asiyekuwa yoyote ule. Thumma hubbi li Ahmada wa Ali fa'itisami bila ilaha siwahu. Imam Shafi anasema nkashikamana na la ilaha illa Allah na nini, thumma hubbi, kisha mapenzi. Imam Shafi alikuwa ni mpenzi wa Ahlul Bait. Kathura shakku wal khilaf, shaka shaka zimekuwa nyingi, mie au huyu, la wa kullu yad'i siratan, kila mmoja anadai mimi niko katika njia ya haki. Fa i'tisami bila ilaha illa siwahu, mimi nimeshikamana na Mungu mmoja asiokuwa yeye tu, hakuna mwingine. Kisha thumma hubbi li Ahmadan, kisha mapenzi yangu kwa Ahmad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa Ali, na Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwisho faza kalbun, angalia maneno mazuri haya, faza kalbun, faza kalbun bihubbi ashabi kahfi kaifa ashqa bihubbi ali nabi. Anasema mbwa amefaulu, mbwa amefaulu kwa kuwapenda tu ashabi kafi, watu wa pangoni, na si lolote si chochote mbele ya Ahlul Bait. Shafi anasema kaifa ashqa, vipi leo mimi niwe muovu, niambiwe ni kafiri, niambiwe mimi kwa kuwapenda watu wa nyumba Mtume? Qila tarafadhta, qultu kalla lam arfudhu dini wala i'tikadi walakin tawallaitu duna shak khaira ibadi wa khaira hadi in kana hubbu ahla baiti rafidhi aw ana arfadhu alibadi.
Sehemu nyingine anasema qila, nimeambiwa mimi, wewe umekuwa ni rafidhi, umekuwa mpingaji, umekuwa shia sasa wewe. Imam Shafi anaambiwa umekuwa mshia, sema la, kultu kalla, sio hivyo, sio mnavyofikiria. Kultu kalla, sijaikataa dini yangu wala itikadi yangu. Kisha sema in kana hubbu ali Muhammad rafdhan, ikiwa kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume, kushikamana nao, kuwazungumza ni kupinga dini, basi mimi ni mmoja katika wapingaji. Upingaji huo sitotubia. Imam Shafi anasema ya ala baiti rasulillah hubbukumun faradhun, kuwapenda nyinyi ni faradhi, ni wajib. Kuwapenda ahlul bait, kuwa na ahlul bait ni wajibu, ujubu shar'i, ujubu wa kisheria. Ya ala baiti rasulillah hubbukumun faradhun min Allahi fil Qur'ani anzalahu kafakum min adhimi alfakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Imam Shafi anaendelea kusema, enyi watu wa nyumba ya Mtume, kuwapenda nyinyi, kuwafuata nyinyi ni wajibu, wajibu ambao umekuja ndani ya Qur'an. Kul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt. Wajib shar'an, laysa mustahab, wajib shar'an. Imam Shafi anasema, enyi watu wa nyumba ya Mtume, kuwapenda nyinyi ni wajibu ambao umekuja ndani ya Qur'ani. Kafakum, inatosha, inawatosha nyinyi kama mngekuwa hamna fadhila yoyote. Imam Shafi anakusudia hivyo, kafakum, inatosha, min adhimi alfakhri, kwamba fahari kubwa nyinyi mlionayo. Man lam yusalli alaykum, mtu yoyote muwahabi, Shafi'i, Hanafi, Hanbali, Maliki, Kadiria, Zaidia, Nakshbandi, yoyote inatosha kwamba kama hajawataja nyinyi ndani ya swala yake, mtu huyo hana swala. Nani anakataa? Madhehebu gani ambayo anasema kwamba kumswalia Mtume na Ali sio swala ya Batara? Swala ile ya Batara mtaiswalia kule kule kwenye maulidi, Allahumma sallim wa sallim alayhi kule, lakini mkifika kwenye tashahud mtasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hiyo huwezi kuileta kibutu, huwezi, huna kimbilio. Hapa wamekwama mawahabi, hawezi kukimbia kuwataja Ahlul Bait, huwezi kimbia sehemu zote, lakini hapa hukimbii, la mafara. Kama ukuwataja sala batil, Albaiti ni nani? Ni hawa Aliyun wa Fatima wal Hasan wal Husain wa auladi al Husain salawatullahi wa salamuhu alayhim.